Wa Bunge, hopo mpo vizuri kabisa na mnaendelea kufanya vyema kwenye chochote ambacho mnakifanya kwa muda huu. Lakini pia kabla sijaenda mbele kuwaletea mengi ambayo yanaendelea kwa social media, nataka nikukumbushe kama kawaida kutupata kwa sasa ni kupitia akaunti ya Instagram ya politics_east_, ama unaweza ukatupata kupitia ayama_kawi_. Hizo ndo akaunti mbili ambazo kwa sasa tunapatikana baada ya akaunti zetu zingine kuchukuliwa na bwana Instagram siku kadhaa zilizopita. Haya, saizi mwanamama Zarina Hassani, Zari the Boss Lady, amekuwa na share moment za kuenjoy. Anakuambia allow me to enjoy myself, allow me to enjoy myself. Anaenjoy kweli kweli, ni noma na nusu, na anatengeneza headline. Ameonekana akiwa kwenye ndege private kabisa, na ameshare sana hizo video za kuenjoy, na stories zimekuwa nyingi sana, watu wengi wakiongea vitu tofauti tofauti kutokana na kitendo cha Zari kuonekana akiwa kwenye ndege private akiendelea kula bata la hapa na pale, na mosi maneno yamekuwa mengi sana. Sasa Juma Lokole amekuwa mmoja kati ya watu ambao wameshare video ya Zari akila bata kwa ndege private, ndege binafsi kabisa. Na kwa upande wake Juma Lokole akatusanua eti bwana Zari Hassani, Zari Mama T amenunua ndege. Sijui ya kweli haya ama ni vile tu ambavyo anampamba Zari, kwa sababu as you know Juma Lokole anampenda sana Zari the Boss Lady. Hilo halina ubishi hata kidogo, na amekuwa akimsifia sana. Of all the baby mamas wa kwake Diamond Platnumz, Juma anamkubali zaidi Zari na amekuwa akimsifia mara nyingi sana, na hivyo amekuwa akisababisha stori za hapa na pale, lakini pia amekuwa akifanya maneno mengi sana yaibuke kwenye mitandao ya kijamii. Sasa saizi kamsifia na kusema Zari anunua ndege, akanyosha mikono hivi juu. Hiyo ilikuwa ni baada ya yeye kushare hiyo video unayoicheki hapo. Lakini pia watu wengi sana pale kwa comment section ikabidi pia watoe maoni, wengine wakikubaliana na Juma, wengine wakikataa kabisa, na wengine wakimnanga Juma Lokole na vitu kama hizo. Sasa yapi maoni yako mpenzi mtizamaji kwenye hili ambalo Juma kaliibua kwamba mwanamama Zarina Hassan Zari the Boss Lady kanunua chopa aka ndege? Fanya kuya drop hapo, lakini pia na kusomea maoni ya wadau kwenye mitandao ya kijamii. Kuna huyo amesema Juma tuache, tuko bize na EP ya 4. Huyo amemwambia Juma awaache kidogo, maana yeye yuko bize na EP ya 4. Na huyo amesema ndege zipo za aina nyingi, sasa yeye kanunua ndege ipi, kasuku au bundi? Sasa huyo anakataa na anasema kama Zari kanunua ndege basi atakuwa kasuku ama bundi, lakini sio ndege, kifaa cha usafiri. Kuna huyo amesema wewe Juma, saa nyingine unakuwa uongo wako hauna kifuniko. Sasa huyo anamwambia Juma Lokole anaongopa mpaka uongo mwingine hata kwa macho tu ukiutizama unaonesha kabisa huu ni uongo. So wengi design fulani kama hawajaamini maneno ya Juma. Na kuna mwingine pia amesema wewe Juma, Juma, Juma mamake hapo kwanza ncheke au ndege tausi unamaanisha? Huyo anamwambia Juma, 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 hicho unachokiongea hakiwezekani, labda kama ni ndege tausi. So huyo pia anakataa. Kuna huyo Kachamba akisema eti lakini bado atakufa na kuviacha, eti Zari the Boss Lady atakufa afu ataliacha hilo lijindege. Kuna sema ila Juma unapenda maneno ujue, bora tukunyamazie, labda kama amenunua ndege kasuku. Huyo pia anasema Juma anamsifia tu, lakini Zari uwezo wa kununua ndege hana. Okay. Kuna huyo anasema make kwanza hapo ni cheki kidogo, ndege unadhani ni makalio kila mtu anayo? Huyo naye anachamba akisema ndege sio kitu rahisi, especially kwa mtu kama Zari the Boss Lady. Haki ya Mungu, watu wanaudharau uwezo wa Zari the Boss Lady na wanaamini kabisa hamna kitu.
Pale. Kuna sema Zari amebarikiwa nyie, ni mzuri, ana uzao mzuri, ana pesa zake, anachagua awe na mwanaume wa aina gani, anatufanya tuwe na makasiriko muda wote. Huyu anamsifia Zari akisema ndo mtu pekee ambaye anaweza katika kila sekta, anatufanya tuwe na makasiriko, ana watoto kiwango, ana pesa zake, ni mtu ambaye hahangaiki na madanga, anachagua mwanaume ambaye anamtaka kwa sababu hafanyi kuwa na mwanaume for money. Unasema Juma, Juma, hebu punguza sauti bana, unatufokea sana. Huyo kamwambia Juma anafoka, kwa hiyo apunguze sauti. Unasema labda ndege wa nyama sio ndege wa kiwandani, huyo anasema hivyo. Lakini kuna mwingine anasema atoe wapi hela huyo ngoro? Anasema Zari hana uwezo kwa sababu ni ngorongoro fulani hivi. Kuna anasema kunguru naye ndege make kwanza, hebu ncheke. Huyo pia akasema hivyo. Oho, kuna huyo anasema kwendre huko tuko busy na Mr plus Mrs 4. Yeah, kuna huyo amesema ila Juma jamani, kazitoa wapi za kununua ndege na RR hajanunua bado. Huyo anamchamba akisema hajanunua hata Rolls Royce, alafu anawezaje kununua ndege? Unayosema ndege zipo za aina nyingi, sasa ndege alionunua yeye ni upi? Kasuku ama bonde? Kuna sema Juma, tutajie aina ya huyo ndege tumjue, make hapo kwanza ni cheke mie. Unasema wewe umenunua nini tokea uanze kubinuka? Huyo anamuuliza Juma. Na kuna mwingine anasema itakuwa helikopta hiyo, hata Njombe iliwahi milikiwa na mfanyabiashara mmoja, so ni kawaida tu. Yana anatoa confirmation kwamba ni kawaida kununua. So kuna mwingine anasema anunue hata dunia, ila kama huna furaha moyoni mwako hivyo vitu vyote havina thamani. Kuna anasema ndege ya kupigia picha au ndege ya kupanda, huyo kasema hivyo. Kuna mwingine anasema kweli si Watanzania ni mabwege wa kuamini kila kitu, lakini kwa Zari kanunua ndege labda angenunua ndege ya mdoli. Huyo anasema hapana kabisa, katika uongo ambao ameshindwa kukubali ni huo wa Zari kununua ndege. Na kuna mwingine anasema ndege unadhani ni hayo makalio kila mmoja anayo wewe. Kuna anasema mimi naona kunguru wa baka jeupe ndo ndege aliyenunulika, huyo kasema hivyo. Kuna mwingine amesema kanunua ndege kasuku wa mabundi. Ehe, kuna mwingine anasema Juma, niwe mkweli, hii promo ya Bituxi kwenye peji yako ushakula hela zako za promo, kuangaisha waje wapate zambi tu kwenye hilo neno kununua. Ni ungetumia tu hata kapanda tu, lakini kununua umewapiga sana na vitu vizito. Of course comment zipo nyingi sana, obvious sitaweza kuzimaliza, so naomba niishie hapo, lakini pia nakuomba wewe unayenifuatilia hapo utoe ya kwako comment hapo kwa box la maoni. Alafu mimi kama kawaida nitakachokifanya nitapita nisikie mtizamo wako, lakini pia natumia fursa hii kukukumbusha wewe ambaye umekuwa ukinisapoti mara zote. Of course nafurahi sana ukifanya hivyo, so tafadhali endelea kufanya hivyo, subscribe, like, comment, lakini pia as usual usisahau kushare, kwa sababu unajua fika ukifanya hivyo ndo kitu pekee ambacho actually mie kwa upande wangu nitakwambia umetisha sana kukifanya. Kwa machache nikikuaga sio mbaya, tafadhali tu usisahau tunatakiwa kukutana tena next time. Na kupenda sana na kuthamini sana, japo kwa hivi sasa si